Kando na kunadhifisha mazingira katika kaunti ya Busia, ni kaunti ambayo inakamilishwa na maeneo bunge 7. Eneo bunge la Teso Kaskazini limetajwa kuwa bora zaidi katika shughuli nzima ya kuhifadhi mazingira, na ndiposa afisa wa misitu katika eneo bunge hilo Kennedy Ombati pamoja na mkurugenzi wa kikundi cha kutunza mazingira kaunti ya Busia Patrick Ikwara wametoa wito kwa wanafunzi kuhamasishwa na kupewa mafunzo kuhusiana na jinsi ya kuhifadhi mazingira kwa manufaa ya kunadhifisha mazingira pamoja na miti hiyo kuzuia mmomonyoko wa ardhi.
Wakiongea katika shule ya msingi ya Malaba eneo bunge la Teso Kaskazini baada ya kupanda zaidi ya miche 1500 katika shule hiyo, wawili hao wamesema kuwa eneo bunge hilo lilitilia maanani wito wa serikali ya kitaifa kupanda miti kwa wingi na kujituma zaidi kati ya mwaka 2010 na 2011, na sasa wanashuhudia matunda ya miti hiyo.
The tree cover in Teso North is reading in the entire Busia County. It's actually reading. It's reading. This is because I remember very well in 2010, 2011 when we had this Kazi kwa Vijana program, the people from Teso North took the initiative very positively and they embarked on tree planting. And as today we are talking, they are not, those trees are mature and they have started harvesting them, and they are also replacing them. So they know the importance of trees, and that's why this has also extended into institutions like this one in the schools, you can see.
Aidha, wamesema kuwa wanalenga kuongeza kiwango cha miti katika maeneo ya milimani ili kuzuia athari za mmomonyoko wa udongo ambao unapelekea mashamba mengi kupoteza rutuba.
Target ni mlima. When we check our hilltops, totally bare, and once we avoid to conserve our ecosystems, which is a fragile system, for example the hilltops and the riverbanks, you find that we shall face the one erosion, degradation. So once we face those aspects, we find that we shall lack water, lack food, and even security between us and animals.
Vilevile wana mazingira hao wameelezea kuwepo na umuhimu wa jamii kutumia wanafunzi wa shule kupanda miti mbali na kuhamasisha kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira ili kuboresha maisha ya siku za usoni.
Is to teach the young generation to learn how to protect and care about the environment, so that next time when they take the leadership of this country, they will not have problems related to environmental protection.
Shauri langu wanafunzi wote katika kaunti ya Busia, upanzi wa miti ni muhimu. Moja, muhimu wake ni kama hifadhi. Pili, ni mali. Wanapopanda miti na wanapozidi kukua, mbeleni watakuwa na pesa mfukoni, na pia katika ujenzi, na pia kulipia school fees katika chuo kikuu na chuo cha anuai.
Usemi huo umeungwa mkono na mwalimu kwa shule ya msingi ya Malaba Boaz Walela, ambaye amesema kuwa atafuatilia na kuhakikisha kwa miti hiyo inakuwa na kunufaisha wanafunzi na wenyeji wa eneo hilo.
Shule ya Malaba Township hii leo imepanda miti ili kuboresha mazingira ya shule, na mojawapo ya umuhimu wa miti hii ni kwamba watoto watapata mahali pa kukaa wakisoma vitabu.
Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana kwamba ni taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Robert Malala. Mtazamaji, nasalia katika kaunti